Hawako darasani ng'o. Wanachama wa miungano ya UASU, KUSU pamoja na KUDHEIHA kwa pamoja waliandaa maandamano hii leo wakitaka serikali kutimiza ahadi ya kuwalipa shilingi bilioni 10 jinsi walivyokubaliana kwenye mkataba wao mapema mwaka huu.
As citizens and workers in this country respect you as a government, then you must respect agreements. You must treat workers and citizens as human beings with respect, not with disdain.
We hear that they have released 4.7 billion. We hear. Rumor. Not yet confirmed. We don't even have a letter.
Hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti ya Nakuru, chuo kikuu cha Egerton. Waadhiri wakiapa kutorudi darasani hadi matakwa yao yatekelezwe.
At that negotiation, government was represented by IPUCCF. Kwa hivyo Matiang'i si mfanyikazi wa serikali? Alikuwa hapo ndani. And therefore Matiang'i, na nampenda Matiang'i kwa ujasiri wake, lakini kwa hili baba umedunda.
Hii ikiwa mara ya pili mwaka huu kwa waadhiri hawa wa vyuo vikuu vya umma humu nchini kususia kazi kwa kile wanachokidai kuwa ni serikali kutojali maslahi yao kwa kutoheshimu mkataba wa makubaliano baina yao.
The commitment letter we have from the ministry states that the National Treasury and the Ministry of Education were in concurrence and they allocated 10 billion to fully fund the 2013-2017 CBA.
Kutoka kwa waadhiri hawa hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa darasani hawarudi ng'o. Gordon Odhiambo, K24, saa 1.